So nataka sasa to rewind kidogo, to go back to now growing up, because umebonga juu ya, nimefind vitu interesting sana. Nimesikia ukibonga juu ya chuo ulienda na pia ukibonga juu ya vile buda alikuraise, eh? So ulizaliwa
Mi
like mtaa gani?
nimezaliwa Mathare.
Oh, Mathare. Oh, okay.
Nimezaliwa Githare. Alafu kaka Githare kiasi, tukakuja tukaenda hapa Ngara.
Yeah.
Juu mzee wangu alikuwa anapiganga mboka na KPLC.
Oh, okay.
So ile ameanza kama mse wa mkono nini nini, amesukuma sukuma.
Stima Plaza ma?
Sidhani ilikuwa Stima Plaza. Stima Plaza ni baadaye akakuja akapata maybe mboka saa ile unajua una promote wago, unakuwa mse wa mkono, unapanda kiasi, unakuwa maybe sasa unaweza kuwa kwa ofe nini.
Yeah.
Alafu moroko wangu ni anapiganga tu biz.
Oh.
Anakaga biz yake mainly nakaga kuuza omena.
Oh, okay.
Omena both small scale na large scale tu yani. So tukaingia hapo Ngara, tukakaa kiasi, juu ilikuwa keja za kampuni.
Yeah.
So I think lease iliisha or something. Tukaenda sasa Dago.
Yeah, oh.
Dago base inajiita Resi.
Resi.
I think ni Dagoretti South.
I think naijua. Si Resi.
Hapo hizo side za Lenana, Pathway,
Yeah. Hii pia ndo side ya hata ile grounds, eh?
pale Showground.
Yeah, showground, eh.
Showground iko tu na huku mbele kiasi. So after Showground ukizidi mbele kiasi, ndo hizo ndo maarea sana niligrow.
Oh, okay, 'cause of course nikisikiaga Dago niko nashindwa kwa utasema wanye, unajua wanye.
Wanye pia ni bado ni chomi yangu tu. Hiyo base yote Wanye, Kabiria, hizo ni mabase tumegrow tukicheza ball seti, Ongwaro, 46.
Yeah.
Hizo base zote nimegrow. Yaani hiyo area yote, mimi nikiwa huko niko mtatu.
Oh, lakini unajua kwa niko na joke ja wanye, jio jina na Kisapere, unajua?
Ni
Wa balls inakuwaga area nini?
Balls, man.
Na nini?
Anye.
Balls.
So kejani, siblings mko ngapi?
Sina kugawa tano.
Oh, okay.
Niko na mabro wawili wa bigi, mtasi za hapo, alafu mimi, alafu kuna kabro kangu kapienga.
Yeah.
Wa mwisho.
Also dem ni moja, maboy wanne.
Manze dem ni mjast tu.
Oh, okay. Yeah, anakuja before ama after?
Before mimi.
Before, okay. Yeah, so si mabro bigi sio ilikuwa ni shida cause mabro waga lazima wakuwe protective of sister yao. Hiyo ilikuwaje ile like kamseka ke?
Ilikuwa fiti, ilikuwa tu interesting pia. But unajua sasa pia vile tumegrow mostly hatujagrow pamoja yani unajua.
Yeah.
Kuna tu hizi manoma tu za kawaida, mabro bigi pia unajua wanakuwaga na mambo. Alafu kugrow tu Nairobi. So hatujagrow pamoja sana, kuna hizo maboarding nini, wase wa yuko.
Yeah.
So mtu nimegrow naye sana ni huyo mtasizo wangu na bro wangu mdogo, Mpienga.
Yeah. Oh, okay. But umesema moja mabro wako alikuwa na rap. Huyo ni bro mbigi, si ndio?
Second born.
Yeah.
Alikuwa anapigaga dancehall.
Okay. Oh, dancehall. That's interesting.
Alikuwa anapenda dancehall alikuwa anapenda hip hop lakini akiweza kudu muziki alidu dancehall. So sijai understand pia. Acha ndamuuliza hata hiyo kitu.
Yeah.
Juu pia ameniintroduce to hip hop nikiwa mdogo. Alikuwa na Ogopa One, alikuwa na album ya sijui Nairobi ama nini, sijui alikuwa na album ya Isa, alikuwa na album ya kina Snoop na Dre.
Yeah, Nairobi, yeah. Yeah. Yeah.
Alikuwa na album ya Eminem, Marshall Mathers LP I think one.
Oh, okay.
Sijui alikuwa anazitoa wapi hizo manini, matape na ma CD.
Hizo siku ilikuwa kama unataka ngoma lazima uchangamke, ilikuwa hakukuwa na otherwise, 'cause I think the fact that ngoma zilikuwa rare sana, ilikuwaga there was something good about those days. Like I don't know how to describe it, but kuna
It made you appreciate the artist for the
yeah.
Mo.
time you had him. Because ulikuwa unajua ukiget tape, ni ulikuwa ni show.
Yeah.
Na make sure umeutilize to the fullest.
Yeah.
Na siku za alikuwa anazipata zile origi zile zilikuwa hadi na booklet ndani.
Yeah.
Unakumbuka hizo ma CD? Kuna booklet juu ya Eminem amesign nini nini. Nakumbuka hadi ile Get Rich or Die Trying alikuwa nayo.
Yeah, oh.
Nakumbuka nikiona hiyo 50 hiyo nini, hiyo cover, hiyo screen imeshutiwa
Umepasuka hiyo cover.
Yeah.
hiyo glass. Sasa nilikuwa mpienga.
Oh.
Nakumbuka alikuwa hadi na Illmatic. Alikuwa tu hip hop head tu.
Oh. Na pia alikuwa anapenda dancehall ama, 'cause hiyo ni interesting.
Sasa dancehall sijui amependa dancehall wapi, but unajua kuna time dancehall ilikuja ikaingia huku saa kabisa.
Yeah.
Hiyo time ya kina Elephant Man. Dancehall ilikuja ikaingia huku tu ile kabisa bro.
Ile Elephant Man ilikuwa gani? Nakumbuka kulikuwa na ile na ile run, ilikuwa something
Kina Gully Creeper.
So, Ponde River.
run. Yeah,
Ponde River.
Ponde Bank.
Ponde River. Yeah, yeah.
Ponde River, Ponde Bank.
Yeah.
'Cause hata yeye ndiye alikuwa msee wa log on. Tan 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 tarara, log on.
De, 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 na, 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 na,
Log on.
Log on.
na.
Yeah, ilikuwaga hizo siku je.
Dancehall ilikuwa imeingia huku mbaya. So I think akaingia dancer.
Yeah. Oh, 'cause hiyo ni interesting sana. 'Cause mi nafind nikaa sawa, na find rap ikiwa easier. 'Cause unajua kama unaweza andika verse itakuwa nini than ne.
Na sheng na nini.
'Cause hiyo nini ya Kijamica jo ni yeah.
Inabidi utumie patois manze.
Okay. So yeye ndio unasema alianza kukupeleka kwa my events, eh?
Yes, sasa ndo unajua yeye mwenyewe pia akiwa young alikuwa msee ma jam session.
Yeah.
Alikuwa msee anaingia F2, alikuwa anaendaga F2 sana. So unajua sasa, unajua doba pia kuwa crazy design. Kama umesomea Nairobi, kuna it's easier for you juu unajua hizo machuom, wewe unajua wapi, probably unajua wapi, unajua Sarakasi Dome, unajua hizi mabase zote, unajua penye open mic iko, unajua kaa ni battle, unajua unafaa uende wapi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yani hizo groupings za wasanii wasanii unazijua. But so unajua mi since niko away, lazima nikikam niko na msee ananichanua. Ananiambia, "Hey, sasa wewe perform, kama unataka kuperform ama kurap, naweza kupeleka pale ukarap."
Yeah, okay.
Unaona? Sasa ndo alikuwa ananionyesha hizo machuom, akanipeleka hizo ma open mic. Juu nakumbuka kuna open mic fulani alikuwa anaendaga, hata nani alikuwa huko, Bensoul.
Yeah.
Tene kiasi huko ma 2014.
Yeni kabla Bensoul join?
Hey, way before, hiyo ni kitambo bro.
Yeah.
Huko ma 2014 15.
Oh, 'cause Bensoul ni msee moja naweza sema yeye sikuwa imuona before nini, yeah, before Soul Generation.
Soul Gen
'Cause nini nilikuwa naonaga sana hasa wengine wanaitwa Had the Band.
at the band.
At the band.
Sasa kitu crazy ni Bensoul alikuwa active mbaya.
Yeah.
Alikuwa anapiga tu gitaa na anaimba anaimba, alikuwa anapiga gitaa sana lakini.
Oh, yenyewe jo. Yeah, but watu toka mbali. So okay, wacha tu rewind back to family, eh? So mko wase watano, like five kids, eh? So that's seven kids, seven people in the house. Hii time mnaishi Dago. Keja inatoshanaje?
Keja hiyo time za yangu, hiyo keja alikuwa ametukua kwa two bedroom.
Eh.
Hizo keja tu za kambi tu, matiplo tu za kawaida.
Oh, zakam.
Then tukakujaga tukaingia sasa kwa three bedroom. Ikakuwa at least sasa. Ikakuwa sasa hiyo room jamo. Sisi tunajipanga vile penye utajekelea, wewe bora umejekelea.
Yeah.
Alafu sasa hiyo room nyingine ya mtasi, sijui unajua sasa tushaanza kuwa big. Huwezi ati dozi moja na mtasi sasa.
Yeah, najua hiyo. Na saa nini kuzrap? Eh.
Alafu si bado tuko wale wasi, unajua tu wajaka ile form ya manze kuna makuzo yako wamekaa mkutulie na nini nini.
Yeah, hiyo najuaga.
Unapata kaa kuna kuzo dem at least anaweza tulia huko na sizi yangu.
Yeah. Ile time kuja kutafuta kazi Nairobi. Waga ni lazima jo.
Je announce jo.
Yeah. Na sasa hiyo time rap ndio kusunajua rap inanidigi uisikize sana ndio uweze kuipractice, we understand kwini.
Do you understand?
So ina happen aje tenje kijani? Kuna assume tenje ni moja.
Hiyo time sababu by the way kulikuwa na issue bigi hapo juu bro wangu mbigi kabisa, yeye ni msema roots.
Oh, okay.
Yeye ni msema roots mbaya. Yaani yeye huyu kijana amefanya, yani hakuna doba ya reggae sijui.
Yeah. Oh, okay.
Hakuna msee wa reggae sijui, yani kutoka kina Garnet Silk, kina Everton Blender, all these people yani nawajua, kina Burning Spear, Culture, wote.
Yeah, okay.
Then sa bro yangu sasa ni msema hip hop hiyo time.
Yeah.
Mtasi sasa yeye na yeye alikuwa anapendaga dancehall na R&B.
Oh, okay.
Mzae ni kila kitu, iko ni Ohangla, iko ni Musa Juma, iko ni kina Lingala.
Lingala, of course.
Iko bado pia ni hizo reggae once in a while, magospel.
Yeah.
Morocco pia ni magospel, unaona. Mimi nakumbuka mzee wangu alikuwa anasikiza hadi matarab.
Yeah. Oh, yeah.
So unaona, as far as music is concerned, nilikuwa na all these musical influences from different places, unajua. Bado local ilikuwa inazoza hiyo time sana, genge, Calif.
Yeah. Yeah.
But sasa kurap I think ilikuja tu naturally juu pia mi hupenda mapoems. Mi hupenda kuandika mapoems na nini na nini.
Oh, okay. 'Cause nini, vile umebonga juu ya reggae, umesema like hakuna msanii aujui. So ni nani huyo time reggae alikuwa amekushika kabisa? 'Cause mi nakumbuka mi nilitry hata kuwa mrasta jo. Kuna hata kuna nini, kulikuwa na talent show fulani tukiwa seko.
Acha.
Niliperform ngoma ya nani?
Bob.
Black Uhuru pia. Niliperform Black Uhuru. I think Black Uhuru ilikuwa "I love King Selassie, I love King Selassie." Yeah.
Na kulikuwa na beats ama?
Yeah. Tuko tunatafuta beats, jo nacheza ni reggae ilikuwa imeshika.
Unaimba hiyo reggae, bro.
Yeah. Nilikuwa nimeimba hiyo. Sasa vile umebonga juu ya Garnet ikaniremind sasa like kuna ingine saa tena pia nilienda kuperform.
I see.
Saa I think a year later or something nikatry kuperform ile Christ in his kingly character, Christ in his kingly, we niko sure unaijua, one more brother man say rasta, you know.
Kingly character.
Nani Silk ni alikuwa nisampolia sijui something happened.
Yeah.
Yeah.
Ndio gasi lilipukaga, akatry kusema, yeah, akabaki amededi.
Akienda kutoa moroko wake akachomeka.
Yeah. So hizo ndio kwa zangu. Wewe zako ni gani zilifanya?
Mimi sa doba ilikuwa inanikunywa hiyo isaa ni Riverside.
Yeah.
Ni Culture ama ni Josephine?
Oh, yeah, culture,
Ni
There we go
yeah.
Culture, si ndio?
Yeah.
There is a land far, far away, it's called
far, far away. Ni culture. Yeah.
They
Oh, Addis Ababa.
Addis Ababa.
oh.
Sa huo kijana, huo bro wangu alikuwa na album ya Culture.
Yeah.
Yeah, sa hiyo ndo hiyo tulikuwa naikula sana. Of course madoba za Bob. Bob nayo ndio ni naturally.
Ah, Bob lazima.
Mzae sasa alikuwa pia mtu Lucky Dube.
Oh.
Lucky Dube kibao. Hizo ndo madoba zilikuwa zinanikunywa hiyo time kani reggae.
Yeah. Wewe kwa ifikiria like ni try reggae ama ulianza tu na rap?
Unajua reggae by the way as a genre inakaga very complex.
Yeah.
Wasiudhani tu juu hasa wanaido perfectly ni juu ni culture yao. But it's a very complex music form yani.
'Cause lazima kuwe na sauti.
From production.
Yeah.
From production lazima isound. Unajua sika hizi doba zetu zingine na kagatuni a bit easier, maybe ipige nini hook noma.
Yeah.
Ila hata kuna cha hook noma. Doba la hizo ikiwa ni doba imepikwa kuna harmonies.
Yeah.
Yani production yao sasa inakaga heavy. From production to vile doba inamixiwa, unaona? Kuna part inafikaga tu kuna instrument inacheza tu pekee. Ten, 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 ten. Na inacheza tu hiyo pekee.
Yeah.
Umse ako, I wanna love you. Naingia mademu apige kiasi harmonies ni unaona hiyo sasa ni arrangement.
Hata ya performance itself ni hard.
Yeah.
Unaona set ya reggae stage vile ukaa.
Lazima uperform na band, yeah.
Yeah.
Lazima uperform na band, lazima uperform na band.
Na band,
So inakaga very complex. Sasa hata ukitry kuiunderstand from angle ya anataka kudo hii kitu ni crazy, utai understand unless ukwe so deep rooted yani in that culture.
Inakuwa ni Yeah.
Yani imekuingia mpaka unaelewa hadi kuandika. In fact hadi wase huandika design nyingine noma sana.
Yeah.
I think they are one of the best songwriters kila genre ever.
Kuna Yeah.
Reggae wase huandika doba.
Yeah, reggae huandika.
Songwriting yao kwa juu sana.
'Cause mi mtu wangu sasa ikikam to songwriting wanga Bob.
So Bob.
Bob aliandikaga vitu zingine jo.
Bob ni mnoma, bro.
Kitu ka Natural Mystic jo.
Sikia Natural Mystic.
'Cause za
Nikaa alikuwa tu mangoa tu yani zimeshika tu.
Alikuwa zonjo.
Jakamwa wacha nini. Na Lingala ni gani ulikuwa unasikiaga sana Buda akicheza?
Lingala sasa, memory yangu ikigo back nakumbuka kuna mse alikuwa na nyoka kwa nini kwa shingo. Awilo.
Ah, Awilo Longomba.
Kas, kas, kas.
Awilo.
Awilo.
Mario, nani si Mario, Franco.
Oh. Franco ilikuwaga ni kama lazima.
Franco.
Franco sasa nikaa Bob wa Lingala.
Yeah.
Kwa vile Bob ako kwa reggae lazima tu unajua hizo doba. Franco juu nakumbuka zile mamamu na hii tin, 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 ni Mario, si ndio?
Yeah.
Hizo ndo nazikumbuka. Then tu across the board tu kina Madilu, kina nitagua Papa what?
Papa Wemba
Papa Wemba.
Papa Wemba.
alikuwa mbigi na kasauti kadogo.
Yeah.
Yeah.
Jamzee alikuwa anaita Papa Wemba.
Yeah.
Because my nickname was Papa Papa. Like so, because there's a bigger bro than me, I came na nilikuwa small na nini. So Papa Papa Wemba. Nakumbuka those 90s like.
Yeah.
Alafu unajua pia when it comes to Lingala, hiyo sana nimekuja kujua recently, kumbe kuna malingala tulikuwa tunasikia, bro, na ni za Cote d'Ivoire na ni za Cameroon, si za Congo.
Yeah, oh. Yeah. Kama gani?
Kama kuna ingine sijui inaitangwa Celebration ama nini. Nimesahau ni gani, lakini hata kuna hii doba fulani na trend TikTok, hiyo sound.
Yeah, I think so. Ile.
Hiyo doba kumbe ni ya Cameroon. I think ni ya Cameroon. In fact hata kuna hiyo doba ya Cameroon hiyo
Oh.
Maywe.
ya Gauo.
Tink, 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 tink.
Gauo, eh.
Premier.
Ah.
Primera,
Premier Gawo.
Yeah.
kuna hizo madoba bado, like nimekuja tu kujua recently. Tulikuwa tunasikiza mziki from all across Africa.
Yeah. Yeah, 'cause also music is a feeling, it's a Si lazima uelewe.
Everywhere yani. Si lazima uielewe.
Because Gauo nasikia unajua it's a heartbreak song. Hiyo hasa wameachwa na madem jo.
Ati
Yeah.
uko na chana gala.
Na vile ni tukisikia ting
Na vile si
Na
ting
ushekrasa jo.
vile si wase utingiza kiuno utadhani ni ngoma tu ya bukla.
Si tumia kuget madem.
Yeah, jo.
Inakaganika ni celebration.
Na nini Buda akwa na hizo za ovyo za nini, 'cause mi Buda na mabro zake walikuwaga wakishalewa hizo malingala ziwekwa na kujeni tudansieni hapo, inabidi tuko hapo tuko Buda akawafanyisha hiyo.
Mzee wangu jo. Misa mzae kuwa na hizo, labda kali kuwa na hizo na mabro zangu wa bigi.
Yeah.
But sana mi mzae wangu unajua tu ni typical tu Luo father yani.
Yeah.
Ule tu mwenye utavaliwa ukiwa umedu sijui nini. Mimi sasa hadi mzae alikuwa anatuvaa mbaya. Mzae alikuwa anatuvaa design yani ukifanya makosa, ukifikiria ile beating inakungoja mtaa bro, unasikia tu nika ukadozara kwa morio wako.
Yeah. Yeah. Unabaki umetulia.
Alafu alikuwa mstrict. Alikuwa mstrict sana yani, ni msee. Alafu ni msee system. Enda ukule mbuku.
Yeah, okay.
Enda ukule mbuku. Yani ikiwa ni noma ati imetokea hadi system anaweza kuua. Hakuwa anachezaga na mbuku. Enda ukule mbuku, ukuwe msee wa maana.
Oh. Oh, okay. Kwanza hata hapo nini sikukuuliza, Primo? So Primo ulienda chuo gani?
Premo nilikuwa sasa tulikuwa hapa Ngara, nilikuwa hapa Parklands Primary School.
Oh, Parklands Primary. Ale, alafu?
Alafu ndo high school nikaenda hiyo chuo awe huko.
So nini Dago, by the time unaenda Dago ulikuwa ushamaliza Primo?
By the time nina nilikuwa class 4.
So uko nakuja Parklands?
Imagine manze.
Yeah. Enyewe kitambo jo maparo akona.
Hizo miaka zote. Yaani mzaa wangu pia sijui zilikuwa zimeshika nini. Nilikuwa natoka hapo Resi bro, napanda KBS. Simama kwa KBS hivi mpaka system.
Yeah.
Jioni the same thing daily. Ongeza na mama modern zile matisho zao za sato.
Yeah.
So 6 days in a week bro umeenda system, ume commute. Yaani ni kaa tu msetua 9 to 5 tu yani.
Yeah. Yeah, 'cause pia mi ilikuwaga hizo sana, ilikuwaga Isich na mpaka Kibich jo.
Bro.
Yeah, jo ilikuwa hey, Olympic jo, na tulikuwa tushazoea, ilikuwa zile za sasa, but eventually ukiwa mbigi ndio uko like mtoi hafai kupitia.
Ulikuwa Olympic ama ni? Kuna ndio unaona manze nilikuwa napigishwa kazi ingine jo.
Yeah, but maparo wanataka the best for us, but ilikuwa.
Hao tu walikuwa wanajaribu tu vile wanaweza man.
Ulijipataje area kina Murkomen huko? Si ni mbali jo?
Yaani mzae wangu nataka, in fact hata nataka nikamuulize hiyo kitu sasa nikipata time, mzae, mbona nipeleka hivyo juu nilikuwa niliteseka bro.
Yeah.
Juu unaelewa yani uko place yenye amna anything in common na wase wengine wote wako na everything in common.
Yeah.
So ni odd one out. Niko umechukua zebra umeiweka kwa mapunda for example, ama mafarasi, ama uchukue punda uziweke kwa
Yeah. Imezoea kuwa free huko kwa jungle, saizi iko domesticated.
sani ilinitake, yani I think nilimalizanga chuo bro hadi nika just switch bado nijue. Unajua, alafu unajua sasa hiyo ni formative years zenye manzeni wewe ni tini, unataka ku understand life, unataka ku understand everything, unataka ku understand mwili yako, unataka ku understand thoughts zako.
Yeah.
Unaona, unataka pia kubalance na unafaa kule mbuku.
Yeah.
Crazy.
Oh, okay.
Crazy sana.
Ukiapply chuo kwani ulikuwa umeapply gani? 'Cause niko sure.
Mimi si nilikuwa nimeweka hizi ma Aquinas, Mastarehe, ma Alliance, manini.
Yeah.
Sasa sijui ni kuliendaga. Sijui hiyo kitu ilikuwa. Lakini unajua by the time namaliza Raima au mama model alikuwa anachocha, ananiambia mzee ati mimi ni kichwa ngumu nini.
Yeah, oh.
Ati naweza spoil nikienda hizi majamu manini. Mzee nikaa kaonaga ilibakia alikuwa ananipiga na ati oh niko na morio wangu fulani. Ako hizo side za nini, za Iten. Ati nimepata chuo huko. Sijui yani, I think hiyo time pia mzee wangu alikuwa tu na issues.
Yeah.
So ali rush to the first option yenye maybe ali get.
Chuo iko inaitwa
Alafu Kipsoen Boys.
Kipsoen. Oh, okay.
Alafu unajua mzee wangu pia ni wale wase wenye unapata umekula mbuku. Then yeye unajua ni wale watu wanataka upate soine.
Yeah.
Soine bro. Sasa mimi sijui nipataga 3 chwani ama ni hiyo mao ni kali nikimbizaga mbio. Nilikuwa nafaa nipate hiyo for so juu nilikuwa chopi ndio, but so I think alikuwa too disappointed pia tu akabonda tu ile typically, so unajua tu.
Yeah.
Akaamua tu bora tuende system huyu tu ni sawa.
Na hiyo chuo Kipsoen ilikuwa na bullying? 'Cause kama una stand out hivo, Kaiko na bullying si ni serious.
It did hadi unajua ilikuwa ile point ina get tribal yani unajua. But sasa mi pia sasa unajua mimi sikagi mse ati hiyo. Si nikwambia ka tunaweza bonga tu kaa saa bigi tunabonga.
Yeah.
But sasa by the time niingia form 1 ndo kulikuwa na wale wase walikuwa na utiaji. So form 1 nikasukuma sukuma, form 2 unajua by form 3 wase washakuzoea, uko na mamorio, uko na hata unaona tu wewe ni one of them.
Yeah, we ni mwenyeji.
Hadi kuna msee mwingine anaweza kuongelesha Kikale anasahau, ajui.
Yeah.
Mpaka unamwambia, hey, mimi hata sijui unasema nini, unaona? But nikacope tu. But form 1 ndo ilikuwa a bit. Then alafu unajua nimetoka jiji.
Yeah.
So kuna hiyo discrimination hadi ya jiji, hadi unaifeel yani na mamode.
Yeah, watu wa Nairobi mnaringa.
Unapata mode na kupiga na ile unadhani umetoka Nairobi sijui nini. Sasa hiyo ni kitu tu ndogo, kitu tu wewe ni yangi ni anafuata kwambia kijana fanya hivi na hivi.
Yeah.
But
Hizo school kuna hype, wana hype Nairobi in their own way yani. Nyinyi watu wa Nairobi kwa zile za.
walikuwa ni watu wa Nairobi.
Tulikuwa naitwa Jam City.
Sijui mbona kulikuwa na hiyo nini sana.
So
Kulikuwa na hiyo stereotype walikuwa nayo ya kuona wase wa jiji sijui wako aje.
Yeah. Yeah.
arrogant sijui.
Kuna time hadi mmoja ananiuliza ati ni umetoka choo, umetoka kuvuta bangi.
Oh.
Mwalimu jo. Kuvuta bangi aje? Unaona, ni hiyo tu stereotype walikuwa nayo hiyo time.
Yeah. Ilikuwa nini? So ukisema juu ya nini tribalism hiyo ilikuwaje? 'Cause ukifika hapo chuo mostly ni Wakale. Hizi tribe zingine zilikuwa?
Jozi, nikaa nilikuwa tu lonzo. Labda mseme jamo mtu mmoja unapata ni Mluya fulani wa Kitale mmoja.
Ah. Yeah.
Lakini mi nikaa tu ni mimi nilikuwa tu wa jiji peke yangu.
Yes, ni stress jo.
Manze. Unaweza imagine hiyo shit.
Yeah.
Sasa ndo like in hindsight yani ndo mimi ukaa naona what ilikuwa crazy. Sijui kama mzee wangu ana realize yani yeye anaweza kuwa maybe haezi ona, si ndio?
Hawezi ona, but at least sisi si wenyewe kaa tunaona ujua tunaweza fanya watu yetu ikiwa different kidogo. 'Cause wa natry kuimagine hiyo to. So siku ya kwanza ushapelekwa.
Siku ya kwanza nishapelekwa manze, kwanza sija adapt manze, kwanza hiyo, kwanza Kiroma kwanza. Kiroma ilikuwa issue bigi sana kwangu. Jojo nimetoka jiji, kuna makiroma nimezoea.
Yeah.
Huko tu Kiroma tu ni vile inamwalk tu yani. Bora ni food inaingia kwa tumbo.
Yeah.
Unaona? Alafu
Ilikuwa githeri ama?
ilikuwa ugali na cabbage bro. Siko nakula ugali na cabbage Monday to Saturday.
Yeah.
Githeri ni Monday to Friday. Nyama ni sijui Friday, sijui ugali na nyama. Nyama fulani cabbage hapo. Then Saturday ndo mchele na beans. Hizo siku zingine ni githeri, sembe na cabbage.
Oh. Okay. Na alafu kulikuwa na beating ya chuo ama zi?
Mbaya, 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 mbaya.
Yeah.
Walikuwa na vase sana man. Walikuwa na vase ile design kuna msee ashaipigwa hadi unapata amevunjika mkono.
Oh.
Msee amepigwa mbaya mpaka akifungua nini mapaja hapa jo. Noma. Alafu unajua wale walikuwa hiyo chuo walikuwa wamepandanga cypress. So cypress unajua ikianza kugrow zile branch inatoa zile, kuna vile ukivunja hivi utoe hizo matawi inakuwa kiboko fulani yani haichapi, inakaga elastic.
Eh. Wow. Yeah.
I beat yani si ati kuchapa nayo iishe, aiishi na inakupiga kukupiga serious.
Eh, eh.
But sasa unajua huko manoma zilikuwa hizo, wase wame sneak, wase wame nini, wase wame sneak, wase wameiba exam, mzee sijui amenifanya nini kwa staff room, sijui unajua tu hizo manoma tu za moshadha. Mzee ame sneak kwenda funky.
Oh. Oh, bana. Iza jo. Mi najua nini, hatukuchapwa siko. So musikiaga watu wakibonga jeo nashindwa like ilikuwaga starch jo.
Ulikuwa chuo gani?
Hatukuwa tunachapwa, tulikuwa tunaishi vizuri.
No,
Nyi sasa ndo
'Cause
no.
mlisikia poa.
like a certain level tulikuwa tunatreatiwa kiasi kama adult, unajua like punishment zilikuwa osha hapa, whatever, clean hapa, unajua that's better than kuchapwa.
Hiyo chuo tumechapwa mbaya. But sasa unajua hiyo kuchapwa, hata pia kuchapwa ni kaa ni kitu liko tu, yani panda yangu ni kaa niko tumezoea juu nakwambia mzee wangu pia alikuwa msee kutuvaa.
Yeah.
Mzee wangu alikuwa anatuvaa mbaya.
Yeah. Oh, okay.
So hiyo kubitika yani unapata tu ni sawa tu unaibalance. Lakini kulikuwa tunachapwa mbaya hiyo chuo.
Na 'cause hiyo tulikuwa tunabonga juu ya story ya kuvunjwa na mzae, na nani alikuwa anatupatia story yake ilikuwa mbaya, anaitwa nani huyu boy, Bobby Mapesa yake ilikuwa mbaya 'cause buda alikuwa anamwambia mpaka kuwa ndethe jo, kaa pa kwa ile kona.
Bobby.
Buda na dishi akijua beating inakam. So nika buda nakwambia wacha nichukue hizi macarbs, hizi calories ndaziban na wewe.
Prepare.
Hiyo unajua hiyo ni nini, hiyo ni torture. Sijui mbona wazae, sijui mbona walikuwa na hizo juu si fiti man. Hiyo samu unajua ilikuwa yani inaku affect yani kiakili bro. Una feel yani ni noma, ni noma, ni noma.
Na saa bro mdogo pia alipitia hiyo ama by that time?
Sasa bro mdogo si unajua at least anakamsa ile mzae pia ashachapana amechoka. Yes, sasa labda saa mi ndo nimpige akileta ufala ile yenye nikiona anapotea njia, but yeah, at least. Lakini sasa mabro zangu wa bigi I think hao ndo pia wamevaliwa sana. Au sasa maybe unajua hao napata ni hiyo time ya Bob. Lakini mbona wazazi walikuwa na hizo, ni waligrow hivyo pia ama nini?
Yeah, nafikiria kitu kaa hiyo. Lakini sasa kitu fani ni the wildest like phenomenon ni sisi buda akuwa natupiga.
Walai.
Jo, si buda alikuwaga tu na vitisho, alikuwaga mse wa gazeti. So alikuwa anajificha na gazeti ko like na wa threats tu. Abu nego ngato, alafu anaendelea kusoma gazeti. So in hindsight sasa baadaye ndo nafikiri uko like umse alikuwa anataka kutupiga. So alikuwa anajificha, anajifanyisha iko busy. 'Cause mabuda wanataka kuchapa mtoi, they'll never be too busy kuchapa mtu.
Hey, budu unapigwa na kila kitu.
Yeah.
Pigwa na hanga, utapigwa na kebo ya sijui nini.
Yeah.
Yeah.
Ilikuwa hiyo design. Ilikuwa noma.
Na hiyo haiku affect relationship yenyu ile design, like saizi vile nyinyi wa bigi, are you as tight as when na budako mko tight vile uko tight maybe na mother?
Mi na mzae tuko tight. Unajua pia, unajua saa, unajua mi vile nimekuja nikakuwa mbigi ndo na understand. Unapata imagine msee uko na wajunia watano, wanafaa dishi, wanafaa ende system, wanafaa vae, unafaa ku make sure well-being yao iko fiti, unalipa rent, unalipa school fee.
Yeah.
Unapata wazae wetu walikuwa very frustrated, very like super frustrated yani.
Yeah.
Ukiangalia yani in hindsight tu yani nikifikiria unapata yani hawa wasee walikuwa wanang'ang'ana vile wanaweza tu yani, si tukue fiti, si tu survive, unaona.
Yeah.
So hiyo frustration yote with any even a small provocation tu na irritation yoyote, unapata amebonda mbaya na wewe, unaona.
Provocation too. Yeah.
Mboka ndo hiyo bro. Msee anaenda mboka daily. Jora mimi mzee wangu unajua nilikuwa namchekigi tu magiz.
Yeah.
Magiz na saa marengo yakiingia hivyo mboka, tunaingia na yeye. So unaimagine hapo kuna hizo rari, kila siku rari. Mi lazima niko na rari. Unapata sizi yangu ako chuo, hiyo ni school fee. Lazima mdunge, lazima mdishi. Alafu si unajua ni wanaume. Si unajua tulikuwa tunabonya, si tulikuwa tunabonya kaa mfuko moja bro.
Yeah, najua.
Hiyo ngao ilikuwa inalala.
Yeah, najua.
Wanaume watatu bro. Si tulikuwa tunabonya, unajua vile ukiona mimi ni mbigi hivi tulikuwa tunabonya mbaya. Unapata tungekula hata kilo hata tuseme 2 ama 1.5. Na inalala, unaona.
Yeah.
Na kiroma apart from rent, sijui kama siku hizi upiga mahesabu zako unaona kiroma inachukua maziwa mob sana.
Ndio.
Apart from rent, kiroma huchukua maziwa mob.
Yeah. Najuaga.
Sasa hata mimi naona yani ni vile tu Morokongo alikuwa anapiga mboka hivyo soko. Alikuwa na balance hapo, anachukua vitu soko na anakaa mtu na bonya. But ukipiga hiyo hesabu, tuseme hata mzee wangu labda tuseme hata kama alikuwa anapigwa labda chweza.
Yeah.
Kichweza ma labda ki 60 ama ki 70. Ukitoa rent hapo bro. Butoa rent, butoa toa fee.
Yeah. Yeah. School fees ya watu yao wote.
Alafu mzee wangu unajua ni wale wazee walifuatanisha wa junior. Unajua hiyo design ya tene.
Yeah, ati wamalize noma.
Sasa huyu akiwa form 1, huyu ako form 4, huyu ako class 8 anakaa. Huyu akiwa form 3, huyu ako form 1.
Yeah.
Huyu akiwa form 4, huyu anaingia tuseme kampo, huyu ako form 4. Unafaa ulipe hizo fee zote, unafaa. So nili understand kitu off of pia frustration pia ya kuraise watoi. Kuraise watoi pia ni kazi ingine crazy sana. Mosoka uko na watoi wengi, unaona.
Yeah. But yeah.
Na alikuwa anataka tu pia the best for us. Juu pia unajua kugrow Nairobi na kwanza place ka Dago ni rahisi yani msee spoil yani.
Yeah.
Ni very easy. So mzee wangu alikuwa no nonsense ile design, kuwa respectful, usikuwe mjinga.
Hizi mavitu za ujinga ati juu umeenda sijui mmechochana sijui wapi, mmeiba sijui nini wapi.
Mm. Yeah.
Hiyo wizi utaacha.
Mm.
Sijui ati umefanya nini. Zile tu utukutu tu za kawaida za watoi.
Mm.
Hakuwa anapenda hizo vitu. Alikuwa anataka kuwe disciplined.
Yeah.
Sijui ati umeenda chuo hujafanya homework, sijui hujosha socks, sijui nini.
Mm.
Sijui ni mchafu nini nini.
Oh.
Noma.
Mm.
Ama ati umeka, unakumbuka mke wa Junior vile unaweza kuwa umeka tenje, umeka sauti mob.
Mm.
Jirani anakuja amecomplain ati mtu manze ameweka sauti mingi sana, hata kwangu maybe niko na mjunior mdogo hawezi lala.
Mm. Mm. Yeah.
Hizo sauti ati unaweka sauti mingi ni ngoja utakuwa na nyumba yako utaweka sauti kwa nyumba yako.
Mm. Mm.
Mbona usisikize tu muziki na sauti ndogo?
Mm.
Na yeye mwenyewe personally walai hakuna siku ameweka doba juu.
Yeah. Oh, okay.
So unaona anataka kuweka yeye.
Mm.
Hizo vitu anakuambia usidu, yeye mwenyewe hakuna siku utaona amedu.
Mm. Na hizo siku si tuko tunapenda crank it up.
Yes.
Yeah, 'cause mimi huwaga na hiyo weakness mpaka leo.
Kuweka doba.
Mi nimezoza.
Yeah, muwaga ni mtu.
Wow.
Yeah, muwaga ni hivyo mpaka so kile mu do mostly nini nikitaka kusikiza ngoma vile naitaka, nafungaga mlango na nafunga ingine, so na make sure sound iko hapa ndani, 'cause kuna ile once in a while nataka kusikia hiyo bass.
Manze unataka tu ipige tu yani.
Yeah, unataka kuisikia. So kuna hiyo nini hicho. Ah, okay, but hiyo ni poa kama iku affect relationship yenyu, 'cause vile tulikuwa nasema tuko na huyu buda anaitwa Huatenge, alikuwa anatuambia vile hakuwa tight na budake. Hatu get into the details, but hiyo ni kitu moja yeah.
Oh, mlikuwa na interview?
Hatu get into the details, but nilikam kufind, yani nimekam kufind wase wengi ni kwa juu buda alikuwa tu disciplinarian, kwa inafanya hakuna ile like unajua mnaweza bonga tu na budako.
Amko cordial sana.
Inakuwa akiingia kuna msee mmoja alikuwa anasema yeye ni kaa mende na buda ni taa, ati buda akiingia.
Buda kiingia. Kuna time I think kulikuwa na hizo. Sina kwambia tulikuwa tunaona tu mzaa wangu saa zingine magizi.
Unavamuzi.
Unaona magizi. Akiinzagi hivi mna lost kwanza. Mpaka shoke.
Yeah.
But mzaa alikuwa na hizo tu ile laleni on time nini. Ni mstrict. Ni kuja kugundua tu ni strict.
Na si race ilikuwa tempting 'cause hizo maconcert zina happen hapo, hamkuwa mnafikiria kuishia?
Resi, kuna zingine tuko na sneakigi tunaingia. Unajua hiyo time yani ilikuwa design na stay hapo, lakini si ati tuko well off hivyo.
Yeah.
Ile tu yani mimi hata life nimeishi nimekuja kugundua yani ilibidi ase wawili wapige mboka. Yani Nairobi hasa wamepiga mboka hizo miaka zote. Juu chini. Unaona? Yenye ingekuwa ni walezi, wazee wangu wangekuwa ni walezi bro. Ingekuwa mbaya sana for us, unaona? So concert iko huko lakini punch, unatoa wapi punch? Huwezi ambia buda yangu ati nipe punch niende nikaone sijui Nameless ama sijui nani yako huko wamekam.
Yeah.
Unaona? So hizo ma concert zilikuwa zinakaa tu zinapita. Ukipata once in a while umesneak huko ndani umepitia kapanya route fulani, ndo at least una get ku experience. But zilikuwa zinafanyika, tulikuwa tunaona Anisa huko. Huko nilikuwa naona wasanii wengi, wasanii walikuwa wanakujaga huko sana jama show. Nakumbuka nikiwa mpienga sana nikiona BN.
Yeah.
Hiyo nika 2009 huko. BN alikuwa na show huko nadhani.
Yeah, hiyo time wanaanza.
Unaona Nameless, kina Jua wamepita tu hapo wakiingia. Who else? Ase wote kina Waire.
Yeah.
Yeah.
Okay. Na sasa skulimaliza ilikuwa ni Kapsoen. Ile skulimaliza Kipsoen.
Kipsoen.
Ulikuwa unafilaje? Saa what was the ultimate dream? 'Cause niko sure watu wengi kuwa msanii ilikuwa the first thing kuwa nafikiria by that time.
Mi niko nataka kuengineer.
Unataka kuwa ka engineer fulani?
Kuna kanga na uncle wangu mwingine hapo, anakaga engineer. Anakaga mezoza huko mtamba.
Yeah.
Unajua wale manko wa ni mshafika jana mmetravel, unauliza na kwani Uncle Mwafa ako wapi? Unaambia Uncle Mwafa anakuja tu saa hii ndo ametoka Nairobi. Unajua ametoka Nairobi saa hii saa 2.
Yeah, to me barabara.
Kumbe na ni flight hadi Odhumo aingia hapo.
Yeah.
Siku ya kuishia pia nyinyi mko hesabu za si natoka tarehe 11.
Yeah, na haraka.
Yana mbio
Natoka tarehe 11 saa 10.
Hiyo unasikia mimi niko hapa mpaka 3.
Yeah, I know.
Kumbe airport flight yake ni ya sijui 5 sijui 4.
Mnampata Nairobi.
Sasa iko rago yangu. Hiyo yangu yangu. Yaani kwa manko wangu wote unapata mbona uncle wangu anakanika na maziwa.
Yeah.
Sasa hiyo unataka hiyo career yake, alikuwa ni aeronautical engineer.
Oh, okay.
Kuna maziwa mbaya. So but saa mbuku bro, mbuku alafu hiyo frustration ya chuo ilifika point manzee mimi nilikuwa nachukia mbuku. Yaani na roho yangu yote, yaani naona wow. Sio ni shit ikiwork. Then unajua pia nimesoma na frustrations, kuna time nachujua fee.
Yeah.
Ni mbali bro, naenda huko niko sijui hapo LD natafuta mali za dose.
Mm. Mm.
Mzee wangu pia kuna maisha zilikuwa mtaani, unapata kumfikia ni hard nini.
Mm. Yeah.
Sina baki umetulia tu sijui wapi, utoke the next day maybe ndio umepata rari. Na hiyo time unajua ilikuwa kutoka LD mpaka jiji ni so 8, na ukifika una need maybe so ingine tena ya kutoka jiji hadi hapo Resi.
Mm. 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 Mm.
So unaona ilifika by form 3 manze mimi nilikuwa nachukia chuo mbaya.
Mm. Mm.
Juu nilikuwa naona ndio nataka kukua msee mwenye career yangu iko in line na kukua like academically, unajua.
Yeah. Mm.
But hii sioni hizo ma chemistry zilikuja zikakuwa ngumu.
Mm.
Unapata saa watu wamefunzwa vitu ukiwa umeenda fee, ukiwa uko na manoma labda umepigwa labda sas nini, siunganishi.
Mm. Mm.
So by that time nilikuwa nacheza futa, nilikuwa mnoma sana futa.
Oh, okay. Mm.
So nilikuwa naona nataka kuwa football.
Mm.
Nilikuwa mnoma actually. Kuna time nilikuwa nimechukuliwa, kuna swali alikuwa anajiita Aspire Africa.
Mm.
Walikuwa wamekaa hizo ma area, tulikuwa nimechukuliwa, nilikuwa number 1, walikuwa wamechukua watu watatu, walikuwa wanafaa washughulikiwe waende academy majuu.
Oh. Mm.
Lakini sasa unaona hapo ndo nakwambia mambo na tribalism inaingilia, unapata kuna msee alivuruga akaeka wasee wake, unaona.
Yeah. Oh. Oh. Wow. Mm.
Unapata nilikuwa nimechukuliwa hadi kuna hii Coca-Cola, alikuwa na Copa Coca-Cola,
Mm.
Mm.
alikuwa anachukua sijui wasee across Africa nini.
Mm.
Hizo tu nilikuwa napenyaga nilikuwa napenyaga na unapata niko wasee wamechukuliwa alafu mambo tu inaenda, unaona, juu sina msee pia wa kufuatilia, unaona.
Mm. Mm. Mm.
Alafu pia unapata mzangela pia ni wale wazae hiyo generation yao, I think ilikuwa na problem ya kuunderstand
Mm. Yeah. Dreams.
talent inaweza kuwa ni kitu pia
Talent. Mm.
Mm.
viable ukiona mjunior, unajua.
Yeah. Mm.
Ukiona mjunior anaweza kuwa anataka kucheza futa, anaweza kuwa anataka kuimba, anaweza kuwa anataka kukimbia, but unajua wao walikuwa wameshikilia tu mbuku mbuku.
Mm. Mm. Mm.
Sasa futa nikaicheza, futa nilicheza cheza, hata nilikuwa na masat manini matrophy kwa mtaa, sijui zilienda gapi.
Mm. Oh.
But sasa nilianza kuimba nikiwa form 3, ile kuandika ma mirista.
Mm. Mm.
Nikiandika tu hizo mapoems nilikuwa nashindwa hizi mapoem naandika kwani hazizi kwa marap.
Mm. Oh.
Nikatrenge tu siku moja verse fulani hivyo tu. Sasa niko na maboy wangu wawili chuo, tulikuwa tunarapigi nao, najificha huko kwa Chem Lab huko mnaroga roga ma time ya preps.
Mm. Mm.
After classes, time ya games mnaingia mahali kwa grau mnaroga roga.
Yeah. Mm.
Tulikuwa na matenje fulani zilikuwa zimeanza kuingia ingia mamchinku zile mabad.
Yeah.
So kuna swali alikuwa anazisneak wanaleta, alikuwa na download my instrumental, tunaenda tunajificha tuna rap, tuna rap.
Mm.
Alafu unachukua tenje nyingine una record. Sasa tunajisikia.
Mm.
So nikimada nikaingiaga MMU.
Mm.
Bado nikicheza futa, lakini nikakujaga nikapata injury fulani na nilikawia kupona.
Mm. Mm.
So hiyo time ndo nikaamua acha tu nifanye, acha nifanye muziki tu full time.
Oh, okay, 'cause nilikuwa nataka tu rewind kidogo back to your place ya Aspire Africa. So hii Aspire Africa ikuwa ina happen mkiwa hiyo Kipsoen?
Nilikuwa form 2 ama 3.
Yeah. Oh, walikuwa wamekuja chuo kutafuta wasee.
Ni walami fulani wanakam.
Mm.
Wase mnacheza tu.
Mm.
Au naangalia tu vile unacheza, vile unacheza.
Mm.
Nasema huyu kuna talent.
Mm.
Jina yake, huyu kuna talent, huyu kuna talent.
Mm.
Mnachukulia sasa hiyo ni from chuo, mnaenda tena mnacheza like inter district ama sijui inter county whatever.
Yeah. Mm.
Mm.
County ilikuwa yote time, county, inter county.
Yeah.
Constitution imekuja 2010.
Mm.
2010, yeah. Yeah.
Inter county ilikuwa.
Mm.
Hiyo ni kama naongelea 2012, 13 hapo.
Mm. Mm. Mm.
Sema huyu ako fiti, huyu ako fiti, jina nini?
Mm.
Nachukuliwa, mnaenda tena next level sasa yenye ni against wase wamechukuliwa kwa ile chuo wanoma na hao hii chuo wanoma wanaekwa tena.
Mm. Mm.
So nikacheza hivyo, tulicheza games karibu 5 6, but bado nilikuwa hapo top 3.
Mm. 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 Yeah. Oh, okay.
So tulikuwa tunafaa ifuatiliwe, jina zichukuliwe. Unajua sasa wanachukua jina wanajitoa.
Mm.
So inafaa ifuatiliwe na chuo, from hapo kwa chuo.
Mm. Mm.
Wanaendelea tu kufuatilia, jina zinaenda, mnachukuliwa mnapelekwa academy majuu.
Mm. Oh, na niko sure hapa wase wa Kenya juu ya corruption inakuwa huyu.
Corruption manze,
Mm.
Mm.
unaijua tu.
Oh, but so by the time lakini unaingia MMU bado unacheza futa.
Nilikuwa napenda futa sana, futa nilikuwa napenda futa sana.
Mm. Mm.
Alafu hiyo time unajua nini pia zimetoka. So nilikuwa napenda futa mbaya. Nilikuwa nacheza futa hapo chuo, lakini nikapata injury.
Mm. Mm.
Unajua sasa injury za huko shughulikiwi ati kama juu.
Yeah. Ulikuwa unacheza position gani?
Alafu nilikuwa number 8.
Number 8. Oh, okay.
Nilikuwa nacheza mid.
Mm. Mm.
Nikapata injury fulani, kaona we kwa paja hapa hivi.
Mm. Wapi? Oh. Mm.
I think ni kama muscle ilitear or something yani.
Mm. Mm.
Nilikuwa nasikia uchungu hadi nilikuwa nashindwa kutembea.
Mm.
So Nikaona acha tu niimbe. Nikaamua sana nataka kuimba full time.
Yeah. Mm.
So unajua juu nimejicommit nataka kuimba full time, ndio nikaingia hiyo stra ya kufanya research kujua sasa nataka kuwa msanii, what do I need to do?
Mm. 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 Oh, na kama ukaanza kwenda hizo akina mawapi.
Ndo nikalink hapo na huyo bro yangu sasa.
Mm.
Kaanza kunionyesha machuo manini manini. Hiyo sasa nimeacha futa sasa kabisa.
Yeah.
Siendi grao, siendi zoezi, sifanyi anything.
Mm.
Sibother na futa kufuatilia nini na nafuatilia tu futa ile napenda futa na watch futa ya majuu.
Mm. Yeah. Mm. Oh, okay. So hiyo time nini coach ashindwi msa alienda wapi? Pia coach anashindwa.
Coach, nakumbuka huyo coach hata alinipigianga akaniambia, hey, niende niendelee.
Mm. Mm.
Nikamwambia jo sioni juu ilipataga pia apparently sijui hapo system ilikuwa tunafaa tunalipwa per game allowance.
Mm. Mm. Mm.
Napata mnafaa mpigwe maybe thao per game.
Mm.
Asa kula kula do mnaambiwa ni rwabe.
Mm.
Mali mnafaa mpigwe sijui thao mbili, mnapigwa sijui unapata ni wanchwani.
Yeah.
Unajua system kwa hizo mafifi.
Yeah. Mm. Mm.
Kuna kugana hizo do zenye zinafaa zikiwa allowance. Sasa ni per diem.
Mm. Yeah.
Nikaona tena tunakuliwa do tunaumia hakuna hata kushughulikiwa.
Mm.
Nikabondaga nikachanaga na.
Oh, okay. Yeah, makes sense, makes sense. Alafu sasa nini, wacha nikupeleke kusaa kwa story ingine pia niko sure watu wako interested. So ushaingia usanii, ushaanza kutengeneza jina. Ni time gani mlikam ku clash na Octo? Alafu do you feel like you played any role in it? 'Cause kuna hii video yako moja infamous ile ulikuwa umeshikilia ni kaparrot. Eh. So wewe ndio ulianzisha hii noma, hii noma ilianzaje?
Inoma kwanza basically hakuna hata ati noma yote ati
Mm. Yeah, but hiyo yeah. Mm.
I think tu ni hiyo vida mi nilikuwa shoot fulani ya ingoma inajiita Kalale, unajua.
Mm. Yeah. Mm.
Saa tukiwa hiyo shoot, hiyo nini ilikuwa hapo tu, hiyo bird ilikuwa hapo kwa hiyo shoot.
Mm. Mm. Mm.
Kuna boy wangu anaitwa Eugene.
Yeah.
Yeye ndo alikuwa anashoot hiyo vida. Tulikuwa tunafanya tu maufala tu fulani hapo kwa nini.
Mm. Yeah. Yeah.
Hapo ndo hiyo ndo origin ya hiyo vida.
Mm.
So I think hiyo vida ili trend. Unajua pia usanii inakaga crazy huku, unajua like you never realize when you're a big artist when unaweza do kitu na ina blow up, inakuja inakuwa kitu big.
Mm. Yeah. Mm. Yeah, for fun. Mm. Mm. Mm.
Sasa hiyo ndio ilikuwa origin ya hiyo vida.
Oh, okay. By hiyo time amkuwa mmewahi amkuwa una understand kwa nini alichukua kaa disrespectful, unaelewa?
Sielewi.
Yeah. Okay, maybe tubongejea video yenyewe. Ulikuwa umeshikilia hii parrot, si ndio? Au kuita Ohanga ama uliita Ohanga
Kwa hiyo nini, kwa hiyo vida.
kwa hiyo video?
Hiyo video ilikuwa inaendaje?
Mm. Kuzinicheki niko ulikuwa umeshikilia aka parrot.
Noanga kwani lazima ikuwe ni yeye?
Ati?
Ohanga lazima ikuwe ni yeye?
Inyi ni rappers, unajua rappers ni kaa saizi ikikam to rap, eh? Tukisikiaga jina Omolo tunafikiria juu ya msee mmoja, unaelewa?
Inaweza kosa kuwa yeye.
Tukisikia juu ya Ohanga tunafikiria juu ya msee mmoja. Jina gani tena ninasema tukisikia sifikiriaga juu ya msee. Unasome kama waka own names in such a way that saizi ukisema naitwa Omolo sasa kwa zile za msee anasema nini? Eh, unaelewa?
Nasibu.
Kuna hiyo.
Ndio. Eh, nacheki hiyo Nasibu tukisikia tunajua tu tunabonga juu ya msee specific.
Kweli. Unajua ni yule jamaa.
Yeah. Mm. So una understand after the fact we ni rapper na rappers watu wafanyagi kitu accidentally inakuwaga
Oh. Unajua I think hiyo kitu ilikuwa I think blogs, Blogs ndo maybe zilikuwa zimepepeta hiyo fire sana, unajua.
mm. Mm. Yeah. Mm.
Hiyo ndo kitu ili happen.
Mm.
So ulikuwa unauliza nini? Hebu niulize tena.
Yeah, nilikuwa nauliza kama ulifeel ukiifanya we ni rapper, si ulijua huyu msee akiona hii kitu atafikiria ni diss. 'Cause unajua rappers rushianaga zile madiss like hata nione kama yeah, masubliminal like.
Subliminal.
Rap inakuwaga na mambo, lakini unajua pia marapa wa Kenya wanakuwaga emotional sana, unajua.
Mm. Yeah.
Marapa Kenya marapa wanakuwaga emotional, yani unapata msee anakula moto, of which inaeleweka tu pia, unajua kila msee ana safeguard maybe mboka yake.
Mm. Yeah. Mm. Okay. Alafu sasa hii kuna hii story version alipatiana na kila mtu unajua Okto ni mtu wa kuchocha, so nakumbuka vile alipatia na version yake ya kali. Ulisikia ile ya kali? Buda ushaika first class buda. Tukakaa tukasikia the real version, tuka hii ni kitu ni boring jo, acha at least the fake version was more. So hii version yako ilikuwaje? 'Cause hiyo claim alikuja kwako kejani. Yeah.
Sema gati alikuja ati
So ili happen aje? Wacha tuanze hiyo siku. Uko kejani? Uko Ronga bado?
kitu inafanyika ni umsee ye mwenyewe ali pull up na manjege. Unajua manjege ndo alikuwa amekuja kwa keja yangu.
Oh, yeah.
Sasa ile nashindwa, rada nini nini. Au manjege wengi wenyewe ndo wakanichapia ni aje, kuna mzinga asapa anadai ati kuna noma na sijui umemfanyia nini. Hiyo time unajua ni tene pia siwezi kumbuka ati in detail yani vizuri.
Yeah.
Bado alikuwa na manjege. Unajua manjege, unajua ni vile nimeingia hapa ni way different yani na nikiingia hapa na manjege.
Yeah. Yeah, najua.
Na nilikuwa naambia wasee manjege, kama manjege alifanya unye na unye ni former president, walikuwa tu kwa mlango ya mjunior wake tu hivi kidogo.
Yeah.
Unye ilibaki ako kwa mbulu anasema hey, masansi wanaduriri hapa kwa keja ya mtoi wangu, unajua.
Yeah.
So basically hiyo story sitakagi ni delve sana into ati details juu unajua pia iko na vitu mob. Hata yeye mwenyewe hakusema ati kila kitu ati nini.
Yeah.
Of course yeye alikuwa anadanganya na version yake, but alikuja na manjege, unaona.
Yeah.
So his whole version yani ni the only point yenye yako right ni kusema ati alikam mahali niko, but hiyo ati kudanganya ati yo nilikuwa sijui na nani nikamtoa sijui kiatu sijui ati alikuwa analia sijui nini hakukuwa na kitu kaa hiyo. Yeye mwenyewe tu alikuwa anachocha na nilifeel yani for msee ye kaa OG yani msee amekuwa kwa game all this while, kuchukua story kaa hiyo na kutry kuget gangster points nayo na kusema hadi uongo nayo, nilifeel yani ilikuwa off kiasi.
Yeah.
Ni kitu inafanya siwezi yani siwezi mpea respect nafaa kumpea, unaona.
Yeah.
So na yeye pia kupull up na manjege nilifeel ai jo
Yeah, 'cause, yeah, wale wakiingiaga mtu
nutia
Yeah.
tulia jo.
bro manjege ameingia hapo na ile Samuel inasema Kilimani over,
Yeah. Yeah.
Tango one over, ni noma.
Yeah.
So yeye mwenyewe ndo anajua penye alitoa manjege, na hiyo kupull up na manjege ni uso. Alafu pia kutry ku get gangster points nayo na nikaa kuchocha pia ni uso, unaona. But as far as your story is concerned, ati nipeane details ati sasa unajua sasa huyu jamaa tuka nini nini, hiyo ni kitu niko past that, yani niko beyond that.
Yeah.
Sitaki ni delve into hiyo story, hiyo design. But ilikuwa uso yeye kuja na ma for hivyo hivyo my area, alafu anachocha ati ni nini. But as far as everything is concerned, kila msee tu anapiga mboka yake, na hii business unajua pia tumekuja kumake maziwa. Ni ile tu hiyo kuclarify tu, yeye alikuja na manjege, so if maybe yeye mwenyewe anaweza clarify mbona alikuja na manjege na mbona aliona ni kitu anaweza shine nayo, akisema ati oh sijui nilimchukua sijui nika nini nika nini.
Oh.
Hiyo ni uso na ni utiaji na ni urazi.
Oh, okay. Kwani angekuja solo?
Well, angekuja sinakwambia bro, unajua mimi nakwambia vile nimeriziwa, mimi nakaga msee kani zogo ka tuwezi deal with it as men.
Yeah.
Ikifika hapo pia ni sawa, ikifika hapo unaona. But maybe angekuja solo ingekuwa, lakini hata angekuja solo ule mzinga, hata tuseme labda kuna kitu ingine, but suka ni yeye kwani, unaona.
Yeah. Yeah, ni poa tu ku.
Mimi pia najitambua tu kimimi, unaona.
Yeah.
But unaona hiyo kukuja hivyo ati ni manjege wanakuja ni kama wameni breeze. Jamaa manjege unapata wanakuja wanani breeze, alafu ndo huyu mzinga ati anatokea juu ni unapata ni kama alikuwa amesundadi na hapo kwa stairs, unaona.
Oh.
Mimi mwenyewe nikipenda version yangu nitakuwa tu namshukishia. Na sitaki tuanze tena turudi tena huko juu. Na feel hizo ni stories za tennis, side tuko different mindset yani. Tunatafuta yani tuna pre tu vitu tofauti.
Yeah.
Unajua hiyo time hadi nilikuwa mpienga, nilikuwa kijana. Sasa si ni wazae manze, si ni wazae, kuna vile.
Hii time hauja jina si jina. Jina si jina yako saizi.
Well, hiyo time tu yani sikuwa tisa kaa saa hii. Hiyo time unajua bado mimi ni kijana na try kujifanya. I think kulikuwa na COVID ama. Hiyo time
Oh, iko hii time ya COVID?
Oh, okay.
Hiyo time yani, hiyo time bado ilikuwa bado nilikuwa mpienga. Like kitu kama ika happen sahi vile ili happen hiyo time na sahi unaona ni way different.
Yeah.
But tu ni hiyo tu kuput closure yani kwa hiyo risto ni msee alikam na manjege, na manjege ndo alikuwa anani breeze yani hiyo design, unaona.
Na walikuwa nakutishiaje sasa? Utalala ndani.
Unajua tu njege, unajua tu typical Kenyan policeman vile wanakuaga. Na wakipata mali wana shine, alafu unajua sana wanapata pia ni kijana. Wanapata mali wanaweza shine yani vifiti. The typical tu vile wao ubonga, unajua. Wamekwisha kuhandahanda nini nini. So before you know it unashindwa rada.
Yeah, oh, okay. 'Cause hiyo pia imenikumbusha hii time tulikuwa na Kali hapa, 'cause unacheki hapo hiyo ilikuwa ni kama subliminal diss, eh? But tukiwa na Kali hapa, I don't know Kali alisema on record ama off record, but nakumbuka Kali akisema mi kila mtu ashani diss, hata Breeder kabla tufanye ngoma alikuwa ashani diss. Yeah.
Kali alisema hivyo.
Yeah, Kali alisema, I don't know if Kali alisema off the record ama on the record, but nakumbuka that specific sentence.
Kali diss yake, diss, siku hadi diss. Kitu inafanyika, kulikuwa na time kulikuwa na debate ya sijui kama ni who is king ama nini.
Yeah.
Unajua mi yani nikaa tu vile hii kitu ya TZ ilikuja juzi, nikifeel niko na time yani.
Yeah.
Mi upenda unajua most of the times yani hata kwa career yangu moments zimekuwa zenye zinachachisha. Apart from story ya hiyo story ya Octo, ni point yenye unapata Breeder ametoa freestyle.
Yeah.
So unapata nilitoa freestyle kama ya Yes Bana, nilitonga freestyle ya sijui ngoma gani time ya Gengeton. So hiyo time kulikuwa na hii kitu ya who is king I think. Na mi as a lyrical rapper nikafeel I have something to say.
Yeah.
Nikajirusha hapo. Si ati hata si yeye pekee nilidis watu hapo mbaya. Hiyo doba hata sijui ilienda wapi. Dis watu nikiwa underground tu.
Yeah. Yeah, 'cause mtu akiwa underground lazima jina.
So unakumbuka Who is King?
Lazima jina.
Yeah, nakumbuka hiyo nini.
Unakumbuka Who is King?
Yeah.
Watu walitoa mangoma,
Sijui ni 2018 ama?
Yeah. Ilikuwa
Juliani, King Kaka, nani nani. Kwa tu tunajibamba. Lakini huo ni Moriongori huo. Big up OG.
Yeah. So vile alisemaga hivyo nilifind ikiwa funny 'cause alikuwa, I think nilikuwa na mchanua juu ya alikuwa ametoka kufanya ngoma na ma legends, si ndio? So kulikuwa na ile time alitoa ngoma na Visita, Kenrazy, Zaka.
Hiyo ni last year ama?
Yeah. Hiyo ilikuwa tu hiyo last year still. So John, nikamwambia like, moja si alikuwa ametoaga this.
Is King ile.
Yes, kuna mse alikuwa amekudis hapa katikati ya se. So ndio akipatia an example, mi kila nishazoea siku hizi kudisiwa. Hata so vile alisema wewe specifically, hata Breeder alinidis kabla. So hiyo time ndo nikanini.
Kali.
But ni poa mliona, unajua at the end of the day rap ni competition, eh? Ni very competitive. Yeah, so as long as kila mtu ana keep respectful.
Lazima ujiprove, eh? Lazima ujiprove na either way nimejiprove, mi ni mnoma jo, mi ni mngori sana, yani nimerap, yani ka bado kuna msee ana doubt ati Breeder ni rapa mnoma jo.
Yeah.
Sijui yani unafaa usaidiwe aje, unaona? Unajua ukishajiprove sasa, umeprove wewe ni mngori, sasa ni we make tu madoba, try kuona vile unaweza change life yako, patapata maziwa hapa kule, okolea wale unaweza okolea.
Yeah. Yeah. Oh, okay. But hii nini, 'cause hii story sana, lakini wacha nikurudishe hapo 'cause lazima sasa wasee wataniuliza mwafu kwa nini hukumuuliza kama ni ukweli. So hii part yote ati mlienda toy market, hizo zote ni ukweli? 'Cause na guess ukiwa na msee iko pale na ndenga na anakutishia na iko na mawalkie-talkie, of course utakuwa hauwezi try kitu yoyote.
Ni kweli to the extent that si kweli ati hiyo design alikuwa anaisema, unaona?
Yeah.
Yeye naye alikuwa tu anarusha mashamra shamra hapo.
Na hiyo ujua kuchocha, hiyo tunajua.
Hiyo story yake iko ni kaa shawarma imewekwa ma spices.
Yeah.
Lakini yeah. Ni au tu manjegendo alikuwa nao. Pizzo mwenyewe si ati ni msee anaweza ati breeze mtu. Wewe Pizzo umemuona?
Yeah.
Si ati ni msee ati anaweza breeze msee ati nini nini. But hiyo ilikuwa urazi. Na tuko tu mboka, tuko tu mboka.
Yeah.
Tuko tu mboka. Sitaki ni dwell sana on hiyo risk.
Okay. Yeah, na understand hiyo maturity ya it happened.
Ni so alafu na feel pia ni historia tene. Na sitaki ikuwe ni ndo kitu yani unajua for a very long time. Pia na story wa alikuwa tu wanaika tu ndo basis ya mimi yani Breeder, unajua.
Yeah.
Na mimi mwenyewe niko na journey yangu, niko na path yangu yenye na curve, unajua.
Yeah.
Niko na legacy yangu yenye pia inafaa ikuwe respected, yenye iko kando na Hizi vitu zingine zote.
Oh, okay. Now at what point did you move from nini? From Ronga na kuishi Ronga ilikuwaje? 'Cause Ronga ni one of those places.
Si niliosa bro, niliosa.
Yeah. 'Cause ina kwa moja zile places nashinda watu wanafika, 'cause wife ali grow up hizo area. Namuuliza kaja mko mnaendaje hii place? 'Cause me the few times nimeenda Ronga mwanaga nikaa sifiki jo. Alafu sipendagi hizo makona za
Niliosa bro, niliosa tu, maziwa iliingia.
Uko na siwezi kaa hii area.
Nikaona manze nafaa kukaa place, yani unajua. Kuosa tu. Hiyo time sinakwambia tuko tu tunasukuma mboka tu vile tunaweza.
Yeah. Yeah.
Survival, survival. But now we got rich, we got richer and richer. Maziwa ikaingia, nikaona acha nitulie base ingine.
Yeah. Oh, alafu sasa saizi
Hiyo Ronga manze itaniharibia bampa ya gari manze. Unajua bado hajaunda marudi vifi. Itaharibu bampa ya gari yangu man.
Naelewa hiyo nini. Na sa Ronga ulikuwa umeishi for how long?
Unajua Ronga sasa nakwambia nilikuwa ni place nilikuwa familiar nayo. Juu nilikuwa chuo hapo MMU.
Yeah.
So by the time nilikuwa natafuta place yenye nilikuwa natafuta place yenye pia iko, naweza semaje, iko vibrant when it comes to music. Juu hapo Dago nayo nikaa nilikuwa msanii peke yangu.
Yeah.
Hiyo side yetu kwanza inakaga. Kuna unajua kuna hiyo Dago hiyo side ingine penye kuna wanisa wengi, hadi kulikuwa na hii base fulani kina Zero walikuwa wanaendaga, walikuwa wanaenda kuimba hapo. Hapo ndo Zero ameblowia. But hii side yetu bro niko tu nikaa ni mimi ni mnisa peke yangu. Unajua sasa ukiwa area kaa hiyo hakuna motivation pia fiti. Unajua? So ndo nikamove Gironga, nilikuwa hata na bro yangu hiyo time, huyo bro yangu mbigi.
Oh, okay.
So nikatulia naye for a while. Ndo mambo ikaanza kuwa fiti kiasi, nika move out. Actually nilianza kupata tu maziwa poa na streaming. Mimi nilikuwa nalipa rent na streaming bro. Hakuna shows.
Yeah.
So nilikuwa naduma doba, natoa ma audios nini, nalipa tu rent na streaming. Ngoja tu mwezi kisha napata nimetumiwa do hapo DistroKid, nalipa rent yangu.
Oh, okay. Na huku break down kwanza hii ati hii imetoka Spotify, hii imetoka wapi, imetoka
Si ndio? Si ndio? Si ndio?
'Cause nimekuwa nikicheki wasanii wa States wanateta juu ya Spotify.
Unaambia?
Katikati hizi ma streaming ni gani worse? Ni gani inapatia na do less kabisa?
Unajua sasa sisi sema ni kampuni hivyo bro.
Eh? Zi 'cause unajua ukicriticize Spotify hawezi kutoa bado, 'cause unacheki bado. Alafu sisi I don't think wanajali juu yetu kama vile wanajali juu ya Snoop, 'cause Snoop ndiye alikuwa anateta.
Kampuni jo.
Alikuwa anateta vile alitengeneza aliget over a billion streams, ati akadungia nini manager yake anamuuliza, hii a billion nimetengeneza do ngapi? So of course ni do mingi hapa Kenya, 'cause nasema hiyo ni $45,000, which is a lot of money in Kenya, but in the US so just see it's not as much.
Well, unajua for sisi, unajua US ni country yenye guys used to make hata 20 million off of one album.
Yeah.
Unaona? So for hao wanafeel hiyo. But for us manze, kama umeniambia niko na kitu yenye nimeifanya na monthly nizalipa rent yangu hata kaa nikakinde.
Yeah.
Unaona kwangu iko tu sawa. Juu before that what was there? So for us hata ukikuja ati tuseme unataka kusema unajua nani hiyo unalipa do kidogo. Okay, compared to what generations zilikuwa mbele yetu wako na make hata anything na.
Yeah.
But unajua kina Snoop yao ni different. Snoop akikwambia ile inaitagwa doggy style.
Doggy style, yeah.
Akikwambia doggy style nilimake 15 million, na hiyo ni after label imetoa do yao.
Yeah.
Alafu anakuja kwambia nimemake 1 billion streams, nime stream 1 billion times and I'm making 45K and I was making like $10 million off of one album.
Yeah.
Unaona kwake hiyo hesabu haingii. But for us unajua dynamics ni different.
Yeah, cost of living.
Juu ni you're telling me mi ukinipata hiyo 45, unajua 45K dollars ni wangapi do ya Kenya right?
Yeah, ni domob, ni domob.
Mita chwani ama mita 60?
Yeah, saizi ni $45, ni kitu kama inaweza come to around ni close to 7M hapo, yeah.
45K. 7M.
7 point something. Yeah.
7M bro, I don't even think we have a like a list lipo 7M kupanda stage on Kenyan soil.
Yeah.
Iko kweli sidhani.
Yeah.
Maget, hiyo ni maziwa 50 bro.
Yeah.
So for them it's different.
Alafu hiyo ni Spotify peke yake, hatujenda Apple Music, hatujenda.
So hiyo ni ujeka Apple, ujeka nini. So it's different yani for them. Ndio maana unaona sasa kuna vitu wao zenye zina affect zenye sisi hazitu affect to that extent.
Yeah.
Unajua?
Okay. Yeah, ina nini?
So streaming iko tu, iko for me naona iko tu sawa bro.
Yeah, iko.
Iko tu sawa, ni kuendelea tu kusukuma na Pia unajua sasa vitu zenye ni subscription based nategemea na vile wasa wanachuna. So unajua the more pia mziki inatolewa, the more wase wengi wanaingia Spotify, then kuna hizo mapiracy, kuna sona stream free nini nini, unajua.
Yeah.
And it will only get worse. Juu unajua the more tunaendelea sahii, technology inafanya music is just as accessible as any other thing.
Technology.
Si kaa tene ati hiyo album ya Bob utaipata tu kwa hiyo CD. Sahii manzee mtu ana produce ngoma hadi na kuna maboy fulani wanajita, kuna boy anajita YBW Smith, ametoa hii ngoma inajita Lele, ina trend sana.
Uende. Najua.
Huo chali nilikuwa nao na producer wake akiniambia hiyo ngoma aliproduce tu na simu.
We.
Wakwenda studio, wako na doa studio, amechukua tu tenje, kuna app ya kurecord na record vocal ya kijana akiimba, anaziweka hapo, akamix kwa tenje, wakaitoa.
Oh.
And it's one of the biggest songs this year.
Oh, ikahit mpaka. So vile ilihit hivyo hakurudi studio akaitengeneza.
Bro, hiyo ngoma imefanywa na tenje literally.
Damn.
Imagine.
Hiyo ni interesting sana jo. Kwanza now, talking of that, ndio naweza taka kuuliza opinion yako. Hii Arbantone wewe unaionaje?